Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Anko Shamte baada ya kuandika hivi, naona komenti za watu hapa ni nyingi sana. Baada ya Anko Shamte kuwa amesema kwamba si vyema kuongelea mahusiano ya watu hadharani, kwa lugha nyingine tunasema hayatuhusu, lakini jamii inapaswa kuamini kuwa kuna kitu kikubwa sana Mungu amekipenda kwa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Ni vyema tumwachie yeye amue.
Amue.
Ni vyema tumwachie Mungu mwenyewe amue.
Amue.
Sasa baada ya kuandika hivyo, huyu wa kwanza Zari Nation anasema kwamba asante anko.
Umenena.
Timu Zari hawa.
Timu Zari yani wanazulula, yani wanajitahidi kila kona, yani sio yani ni kupita tu hivi.
Acha.
Juma Lokole kasema nini, Uncle Shamte kasema nini, Mama Dangote kasema nini, timu Zari ni kwa wanatembeleana.
Anasema asante anko.
Asante anko, umeongea kitu.
Kwa sababu kwamba hamna lolote, Diamond atabaki kuwa na wanawake tofauti tofauti tu kila siku, lakini kitu alichokiandika jamani, unajua mtu akiwa na wanawake wengi wengi.
Shusha ujumbe.
Kwa sababu kwamba heri kuwa muwazi kuliko kuwa mnafiki. Yaani napenda sana Alikiba, kwamba nampenda sana Alikiba. Naweza eti anaweza akatembea naye hata bure. Kutembea naye kikubwa. Jamani, kutembea naye kikubwa.
Okay.
Anasema kwamba ila huyu Diamond mimi simpendi, yani simpendi hata nipe nini, simpendi kabisa. Kwanza domo lake tu. Hawa naona hawa ni timu pinzani hawa. Kwa sababu kwamba anko huyo ndo mke mwema kwa Diamond.
Anko
Anko huyo ndo mwanamke mwema kwa Mondi.
kwa Mondi, Zari the Boss Lady.
Wengine hawa hamna kitu. Kwa sababu kwamba yani hii familia itaua, kwamba itaua watu. Hatuna kazi za kufanya yani. Sisi wenyewe tuna mahusiano yetu. Tuanze kufuatilia mahusiano yenu. Kwani Diamond na Zari ni nini katika nchi hii? Eti kwani eti yani familia itaua watu. Kwani hatuna kazi za kufanya sisi wenyewe tuna mahusiano.
Na wao wenyewe wana mahusiano yao. Sasa hatuyajui.
Hasa mahusiano yako ni madogo sana.
Mahusiano yako ni madogo sana, ni sawa yani ni sawa na chembe si ya nini. Hatuyajui sisi yani, hatukujui kwanza wewe. Tunafuatilia ambao tunamjua yeye Mondi ni nani, na Zari ni nani.
Huyu mwingine anasema kwamba siwaone tu jamani, na wapendaga sana. Wamalize tofauti zao bwana, ila Simba tulie.
Ache mambo yake.
Ila Simba watulie.
Atulie.
Kwa sababu kwamba ila nina beef na wewe anko wa taifa. Sasa sijana beef gani? Kwa sababu kwamba sema jambo moja tu tukuelewe anko kwamba ndoa ipo
Au haipo. Toa neno, maana unatuzungusha zungusha mara huku mara nyota simekuaje. Wewe ongea neno moja tuseme kwamba hivi aisee jamani tumefikia hapa na hapa.
Kwa sababu kwamba mimi ninachoomba ni warudiane tu basi. Kwa sababu kwamba hakika umeongea maneno ya busara sana, nimependa sana anko. Kwa sababu kwamba mimi ndio maana nampendaga sana huyu anko. Anasema kwamba alafu mimi sina timu. Kwa sababu kwamba kabisa umenena, tuachie Mungu tu awafanyie wepesi katika mapenzi yao.
Okay. Nafurahia sana yani.
Kwamba tuachie tu Mungu afanyie wepesi katika
Tumwachie Mungu katika mambo yao, mapenzi yao.
mapenzi yao. Kuna sasa kwamba natumaini kuwaona pamoja wakilea watoto wao. Kwa sababu kwamba ukweli wa mambo, kwamba ukweli wa mambo anko, tunaomba utupatie.
Ongea, tuweke wazi, unatuficha ficha anko
Kwa sababu kwamba anko, siku zote upendo wa kweli haujifichi na Mungu ndo muweza wa yote. Insha Allah iwe heri kwao na familia yao kwa ujumla.
kwa ujumla.
Kwamba upendo wa kweli.
Kuwa ujifichi.
Tunasema kwamba jamani, kama mimi sina mambo ya matimu, lakini sijui kwa nini napenda kweli kuwaona hawa watu wakiwa pamoja.
Yeye hana timu.
Sinaga mambo ya matimu lakini
Lakini anafurahia sana akimwona Mondi, kuna Zari nini.
muona Mondi kwa Zari.
Kitu vizuri sana.
Kwa sababu kwamba mashallah, Allah wape wepesi tu. Zari the Boss Lady, mwanamke anayejielewa na upendo wa kweli, wifi yetu ni yeye tu, hatutaki mwingine. Mama Dangote, Anko Shamte, Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady milele.
Anatosha. Timu hizi ndugu, unajua unaandika hivyo, unajua kuna watu wengine wanajisikia vibaya sana. Unaandika hivyo, unajua kuna timu zingine zinasema kwa maanake sisi ndo basi kabisa, sisi kwa tuna matumaini haya lakini ndo yamekwama. Lakini acha tuone bana, yeye Diamond kama alivyosema babake, yeye ndo muoaji.
Yaani katika watu ambao Wanaonekana wamesha move on pamoja na timu yote isha move on. Ni timu Tanasha.
Tanasha kabisa.
Lakini Hamisa, kuna watu wanapenda a move on, kuna watu wanapenda awe na Diamond.
Hatuoni arudia. Kuna watu wanasema kwamba kwa nini usiende jumla, na wanaosema kwa nini usiende jumla, wakimuona yupo na Mondi wanaanza kufurahia, unaona ana hali gani huko, si nini nini.
Zari huko ana hali gani huko?
Mambo mengi sana. Muoaji yeye ndo anajua kwamba yeye mwanamke ambaye anayemtaka ni yupi. Yaani yeye muoaji ambaye ndo Diamond.
Yaani timu Tanasha haitaki, sawa?
Hawataki hata kuwa karibu kabisa na haya mambo. Hawataki kabisa kujiengage kabisa kwenye mambo ya si nini nini. Washa move on na kwamba si Wakenya sisi tukisha move on, tume move on. Huwa hatutaki tena kurudi nyuma. Turudi nyuma kufanya nini? Ana nini Diamond? Yeye ndio mwanaume peke yake. Wakati Kenya kuna wanaume na nusu. Wengi tu.
Kuna wasa kwamba anko ni mmoja tu, wengine wote ni makaka wa mama. Kwa sasa kwamba Mungu awaweke pamoja hawa watu jamani. Kwa sasa kwamba Shamte warudiane tu bwana, ili walee watoto wao vizuri. Kwa sasa kwamba anko kasema na mkubwa dawa, mimi ni nani mpaka nitie neno. Kwa sasa kwamba kabisa anko, naona 1 million views kwa wase. Kwa sasa kwamba hebu tuweke fikra zetu pembeni, tuache Mungu afanye yaliyo mapenzi yake, tumuelewe baba. Kwa sasa kwamba yani nilivyofurahia utadhani na undugu nao, ila nawapenda sana jamani. Mungu awe awalinde na maadui waovu. Kuna sasa kwamba kweli kabisa anko, hapo umenena, na alichopanga Mungu kamwe mwanadamu hawezi kukipangua hata kwa tunguli za Kigoma. Kwa sasa kwamba hivi Kigoma ndo kuna tunguli eh?
Sumbawanga, Kigoma kule nini, Rukwa.
Kwa sasa kwamba kabisa anko, kilichopangwa na Mungu binadamu hawezi kukipangua. Kuna sasa kwamba umeandika kikubwa sana anko, mahusiano yanapangwa na Allah.
Na sio binadamu kabisa.
So binadamu. Anko anajizolea point.
Na sasa hivi anko anazidi anakula, anafanya kuchochea maneno ambayo yatawatia nguvu.
Kwa kumbe moja kwa moja siku anko akitoka pale watu watamisi sana.
Watu haitakiwi atoke sasa, atoke ndani.
Unajua asivi yani ile familia ya Diamond bila kumtaja Uncle Shamte bado hujaimaliza.
Lazima tunamuinclude na yeye kwamba kuna Uncle Shamte, Mama Dangote, Diamond Platnumz na yeye tunataja wale wote kina Romeo nani wote ndio familia inakamilika. Kwa Uncle Shamte na yeye ni familia sasa hivi. Yaani ni moja ya watu ambao kwenye familia ya Mama Dangote.
Kwa sasa kwamba anko menena, kwa sasa kwamba Mungu awatangulie awalee watoto, kwamba walee watoto wao kwa pamoja. Kwa sasa kwamba kabisa anko, kwa sasa kwamba wakirudiana itapendeza zaidi Shamte. Kwa sasa kwamba pambania ugali mzee, hakuna namna, maisha bila unafiki hayaendi.
Inabidi utie neno kidogo watu. Kwa wanasi kwamba anachokifanya hivyo Uncle Shamte ni kujiweka, ni kuendelea kujiweka karibu, yani usije akamwona dosari yoyote, akamwona ubaya wowote kwamba huyu mbona hata hatumuelewelewi, au msitegemee kuachana.
Anapambania ugali.
Kuachana kila rahisi tu Mama Dangote si amwambie tuachane. Mama Dangote mwenyewe umri umeshaenda sasa hivi, alafu tena akae peke yake.
Anahitaji kubadilisha badilisha wanaume.
Huwe hawezi kwanza. Yaani yule mwanaume Uncle Shamte, Mungu tu awape umri mrefu. Atakuwepo tu siku zote.
Huyu mwingine anasema kwamba maneno ya busara sana umeongea, na ni mkabidhi aliyewaumba, hakuna gumu kwake Mola. Kwa sababu kwamba amina inshallah Uncle Shamte. Kwa sababu kwamba ya kweli haya. Kwa sababu kwamba anko kama mjomba umeongea ukweli, wawili hao walipitia wakati mgumu, si kwamba waliachana, hawakuwa wanapendana, kila mmoja alikuwa anampenda mwenzake, lakini shetani akapita katikati yao. Kwa sababu kwamba yes true people should stop hating, is not fair. Kwamba ni kweli kabisa watu inabidi wa stop kuwachukia.
Yeah.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.